Heri ya siku ya wanawake duniani, Hamida Abubakar, karibu kwa muktasari wa habari za dunia.
Heri ya siku ya wanawake duniani, Martha Saranga. Tunashukuru kuiona na kwa hatua zinazoendelea kuwekwa kwa wanawake katika ngazi za juu zaidi. Asubuhi njema msikilizaji. Habari kuu asubuhi hii ni kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi linasema lina wasiwasi mkubwa kuhusu sheria mpya nchini Uingereza ambayo itaweka kizuizini na kuwafukuza watu wanaowasili kwa boti kudai hifadhi nchini humo. Esther Luambano na taarifa kamili.
UNHCR imesema mswada huo utawanyima ulinzi watu wengi wanaotafuta hifadhi, jambo linalokiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuwahudumia wakimbizi. Shirika hilo pia limebainisha kuwa hakuna njia salama na za kisheria kwa watu wengi wanaokimbia vita na mateso, na kuitaka serikali ya Uingereza na wabunge kufuata kile ilichokiita suluhu za kibinadamu. Hata hivyo, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesisitiza kuwa sheria hiyo ndiyo njia pekee ya kuwazuia watu wanaosafiri kwa kutumia maboti. Ameongezea kwamba mbinu nyingine zote zimeshindwa kuwazuia maelfu ya wakimbizi kuwasili nchini humo kila mwaka. Waziri wake wa mambo ya ndani amekiri mswada huo unaweza kuvunja sheria za haki za ndani na kimataifa.
Maandamano katika mji mkuu wa Georgia, Tbilisi, dhidi ya sheria yenye utata ya wakala wa kigeni yameendelea hadi usiku wa manane. Mamia ya watu walikusanyika nje ya bunge ambapo polisi walitumia maji ya kuwasha na vitoa machozi kujaribu kuwatawanya. Waandamanaji hao walielekea Tbilisi ya kati baada ya bunge kutoa idhini yake ya kwanza kwa mswada unaotaka mashirika yanayopokea ufadhili kutoka nje ya nchi kujiandikisha kama mawakala wa kigeni. Mswada huu umekosolewa na Umoja wa Ulaya EU na Marekani huku ukilinganishwa na sheria ya kibabe ya nchini Urusi. Umoja wa Ulaya umewekea vikwazo mawaziri wawili wa utawala wa Taliban Afghanistan kwa kuhusika na ukiukaji wa haki za binadamu na unyanyasaji wa kijinsia. Shadrack Mwansasu na maelezo.
EU imesema mawaziri hao wa utawala wa Talibani walihusika na amri za kupiga marufuku wanawake kupata elimu ya juu na kuweka ubaguzi wa kijinsia katika maeneo ya umma. Wamekuwa ni miongoni mwa watu tisa na mashirika matatu kote ulimwenguni ambao wamepigwa marufuku kusafiri kwenda EU na vilevile kupigwa marufuku kupata pesa za ufadhili kutoka umoja huo. Mpaka sasa utawala wa Talibani haujatoa jibu lolote.
Kimbunga Freddy kinatarajiwa kutua tena Msumbiji baadaye wiki hii baada ya kuipiga Madagaskar kwa mara ya pili siku ya Jumatatu na kusababisha upepo mkali na mvua kubwa. Serikali ya Madagaskar inasema watu wanane waliuawa na zaidi ya nyumba 1,000 kuharibiwa. Kimbunga hicho kilisababisha maafa kwa mara ya kwanza kusini mashariki mwa Afrika mwishoni mwa mwezi Februari na kuwaua watu 21 huku maelfu ya watu wakihama makazi yao katika nchi zote mbili. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika nchini Tanzania. Tusikilize kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera huko Ngara na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema lina wasiwasi mkubwa na sheria mpya iliyowekwa nchini Uingereza ambayo itawaweka kizuizini na kuwarudisha waomba hifadhi wanaoingia nchini humo kwa kutumia mashua. Shirika hilo limesema mswada huo utashindwa kuwalinda waomba hifadhi wengi ambao wanahitaji kulindwa, unakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi na pia unadhoofisha tamaduni za kibinadamu za Uingereza. Matt Saltmarsh ni msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
It violates both the letter and the spirit of the Convention on Refugees.
Inakiuka mkataba wa wakimbizi kwa sababu ndani ya mkataba hakuna marufuku au adhabu kwa wanaotafuta hifadhi kwa sababu ya kuwasili kwao isivyo kawaida, ambapo katika suala hili inamaanisha watu wanaofika kwa mashua.
It violates the letter because there is within the convention no prohibition or penalization of asylum seekers on account of their irregular arrival, which in this case would mean people arriving by boat.
Nia ya mkataba huo ni kujaribu kutafuta suluhu, kujaribu kuunda kile kinachoitwa njia salama na za kisheria ambazo watu wanaotafuta hifadhi sio lazima watumie safari za hatari.
The spirit of that document is very much around trying to find solutions, try to create so-called safe and legal routes whereby asylum seekers don't have to take perilous journeys.
Msemaji huyo wa UNHCR amesema sheria hiyo mpya inaonekana ni kama marufuku kwa waomba hifadhi kuingia Uingereza.
We're concerned about the impact that that will have on refugees and asylum seekers.
Tuna wasiwasi na hifadhi zitakazowapata wakimbizi na waomba hifadhi.
We're also concerned about the impact that that will have as a signal to the rest of the world in terms of the UK's role and its responsibilities, and also, I suppose, its tradition as a country that has generously welcomed refugees, asylum seekers, those fleeing war and persecution in the past.
Tuna wasiwasi pia juu ya matokeo yake kwamba itaashiria kwa ulimwengu mzima juu ya jukumu la Uingereza na utamaduni wake kama nchi inayowapokea kwa ukaribu wakimbizi, watafuta hifadhi na wale wote wanaokimbia vita na waliokumbwa na mateso.
Ni Matt Saltmarsh, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Kimbunga Freddy kinatarajiwa kupiga tena Msumbiji baadaye wiki hii baada ya kuleta madhara katika kisiwa cha Madagaskar kwa mara ya pili siku ya Jumatatu. Serikali ya Madagaskar imesema watu 8 wamekufa na wengine zaidi ya 1,000 nyumba zao kuharibiwa. Zaidi na Halima Nyanza.
Katika kipindi cha mwezi uliopita, kimbunga Freddy kwa mara ya kwanza kilisababisha maafa katika eneo la kusini mashariki mwa Afrika na kuua watu 21 huku maelfu ya watu wakiyahama makazi yao katika nchi zote mbili za Madagaskar na Msumbiji. Kimbunga hicho kimejiweka katika hali ya kuwa dhoruba iliyodumu kwa muda mrefu kuwahi kutokea na kwamba kinaendelea kupata nguvu. Wataalamu wa hali ya hewa wanasema ni nadra kwa kimbunga hicho kutengeneza hali kama hiyo. Kamati ya Umoja wa Mataifa inayohusika na kutathmini hali ya hewa inasema itaanzisha uchunguzi kuhusu hali ya kimbunga hicho baada ya kimbunga kutoweka. Kimbunga hicho kinatarajiwa kupiga Msumbiji kwa mara ya pili huku nchi hiyo bado ikiwa na madhara na maumivu yaliyotokana na mvua na mafuriko yaliyoletwa na kimbunga hicho na kuleta maafa. Kisiwani Madagaskar nako mvua zilinyesha kushinda hali yake ya kawaida, hali ambayo pia ilileta uharibifu mkubwa.
Ni taarifa yake Halima Nyanza, unaweza kuipata pia katika tovuti yetu ya BBC Swahili. Kimbunga cha ua watu takriban 10 Msumbiji, Umoja wa Mataifa waeleza. Sasa hii ni hadithi ya kuleta matumaini kwa siku ya kimataifa ya wanawake. Mmoja wa wakimbiaji wakuu wa kike nchini Kenya amebuni kambi ya kwanza ya wasichana wanariadha nchini humo. Mary Ngugi aliguswa na mauaji ya mwanariadha mwenzake wa zamani Agnes Tirop ambaye aliuawa kwa kuchomwa kisu nyumbani kwake Oktoba mwaka 2021. Mume wa Tirop anasubiri kuhukumiwa kwa uhalifu huo ambao ulifungua tena mjadala kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na jinsi wanariadha wa kike wanavyotendewa barani Afrika, hasa nchini Kenya. Michelle Katami anaripoti.
Ni wasichana wakizungumza baada ya kumalizika kwa ratiba ya masomo ya siku. Kufunga kwa lango la shule unaashiria ufunguzi wa mlango tofauti katika kambi yao ya mazoezi ya riadha, ambapo walikutana na mshauri wao Mary Ngugi.
Siku nyingi nimekuwa na hamu ya kuchangia katika kubadilisha maisha ya wasichana katika riadha na katika jamii.
Safari ya riadha wa bingwa huyu wa dunia ya mashindano ya kilomita 21 imekuwa ni ya panda shuka. Anaelewa vyema changamoto ambazo wasichana wanakabiliana nazo katika kambi za riadha nchini Kenya.
Kuna visa vya unyanyasaji wa kijinsia na vitisho vya aina nyingi kutoka kwa makocha wanaume na wanariadha wa kiume ambao wanasaidia katika mazoezi. Wasichana wengi wanapata mimba za mapema na kulazimika kusitisha masomo.
Mary alipata elimu na kujihusisha na mazoezi ya riadha katika kambi ya mchanganyiko. Kambi yake mpya inayofahamika kama Nala ni ya kipekee kwani inatoa nafasi kwa wasichana kuwa huru.
Nala is an African.
Nala ni jina la Kiafrika linalomaanisha mwanamke shupavu au simba. Nia yetu ni kuwawezesha wasichana hawa kuwa shupavu, wenye nguvu na kuwapa ujasiri wa kusema siwezi kulifanya hili.
Maliza sasa. Kwanza simameni hapa, ndio mpige strides kidogo, si ndio?
Mary alipata ushawishi wa kuanzisha kambi hii kufuatilia mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop ambaye alifariki baada ya kuchomwa kisu nyumbani kwake mwaka wa 2021. Kisa cha Tirop ni kati ya visa vingine vya ukatili dhidi ya wanariadha wa kike nchini.
When Agnes Tirop.
Nilihuzunishwa sana na kifo cha Agnes Tirop. Nilijikuta nikiwaza na kusema hatuwezi kamwe kushuhudia jambo kama hilo lililotokea tena, lazima tufikie kikomo.
Nala inanuia kuleta mabadiliko na usawa, lakini zaidi ya mazoezi uwanjani, elimu ni nguzo muhimu, huku karo ya wasichana ikigharamiwa.
We are trying to
Tungependa kuwawezesha wasichana hawa kuwa zaidi ya wanariadha, wapate maarifa ya kutunza mali na kukuza biashara.
Kambi hii kwa sasa ina idadi ya wanariadha 8 wenye umri kati ya miaka 14 na miaka 22.
Kwa majina naitwa Millicent Chelangat B. Kwa camp tumejifunza mambo mengi, nimejifunza kuinteract na watu, kuishi na watu. Dream yangu ni nikimbie vizuri kama Mary Moraa. Mary Moraa ndio role model wangu.
Kwa majina naitwa Karen Chepchirchir. Nilikuwa nataka nikuja hapa kwa sababu ukikaa nyumbani huoni kitu ya maana. I think naona kaa itanisaidia mpaka nisaidia wazazi yangu.
Nam ni taarifa yake Michelle Katami. Msikilizaji, taarifa nyingine kuhusu siku ya wanawake duniani unaweza kuisoma katika tovuti ya BBC Swahili. Iko hapa, siku ya kimataifa ya wanawake mwaka 2023. Siku hii ilianzaje? Ukitembelea hapo utasoma kwa kina ilikuwaje siku hii ikaanzishwa. Lakini hapo baadaye utamsikia mke wa rais wa Zanzibar Mariam Mwinyi mwenye dhamira ya kutokomeza unyanyasaji kwenye jamii yake. Kwa sasa tuelekee viwanjani naye mwenzangu Shadrack Mwansasu.
Nam, shukran sana Martha Saranga. Tuanze na matokeo ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi ambapo klabu ya Horoya imeweza kuchapwa bao 3-1 na Raja Casablanca. Simba ya Tanzania Dar es Salaam imelima 1-0 Vipers kutoka Uganda. CR Belouizdad wakashinda 1-0 dhidi ya Al Merrikh, huku Zamalek ikichomoza na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Esperance. Leo kuna mechi za kombe la shirikisho Afrika. Aska Kara ni wenyeji wa Pyramids, huku Future akiwakaribisha FAR Rabat, na US Monastir wao ni wenyeji wa TP Mazembe, na Yanga ya Dar es Salaam Tanzania wao ni wenyeji wa AS Real Bamako kutoka nchini Mali. Na klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya 16 bora jana, Benfica ikaiadhibu Club Brugge kwa kichapo cha bao 5-1, huku Chelsea wakichomoza na ushindi wa goli 2-0. Leo Bayern Munich wanacheza dhidi ya PSG, huku Tottenham wakiwakaribisha AC Milan. Kwingineko, mshambuliaji wa kimataifa wa klabu ya Manchester United na raia wa taifa la Uholanzi Wout Weghorst amesema kwamba kujitolea kwake ndani ya klabu hiyo akitokea katika klabu ya Burnley kwa mkopo hakuwezi kutiliwa shaka mama shaka baada ya timu yake kuchapa bao 7-0 na Liverpool siku ya Jumapili. Mshambuliaji huyo pia amesema kwa sasa ni yake kubwa zaidi ilikuwa ni kuifunga Liverpool mbele ya mchezaji wa safu ya ulinzi kutoka timu ya taifa ya Uholanzi Virgil van Dijk. Wakati huo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limesema kwamba litawarejeshea ama kuwarudishia fedha zao mashabiki wa klabu ya Liverpool waliokuwa na tiketi za kuweza kushuhudia mchezo wa fainali ligi ya mabingwa mwaka 2022 ambao ulichezwa katika jiji la Paris pale nchini Ufaransa. Hii ni baada ya taarifa maripoti iliyotolewa kambini kwamba ilibaini makosa kadhaa ya kimsingi na UEFA inalichukia jukumu hilo kwa matukio ya vurugu ambazo zilitokea kabla mchezo wa Liverpool dhidi ya Madrid katika dimba la Stade de France na mchezo ukichezwa baada ya dakika 36 kwa maana kwa kuchelewa. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Lakini kuna taarifa natakiwa nimalizie hapa. Martha Saranga, ni kwamba gwiji wa klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Ivory Coast Didier Drogba ametoa wito wa kufanya uchunguzi wa kimatibabu ili kuweza kuwalinda wachezaji wa soka nchini kwao kule Ivory Coast. Ni baada ya kifo cha mchezaji wakati wa mchezo wa ligi kuu ya soka pale nchini Ivory Coast. Mlinzi wa klabu ya Racing Club de Abidjan LASA Mustafa Sil mwenye umri wa miaka 21 alianguka ghafla wakati wa mechi dhidi ya Sol FC siku ya Jumapili na kufariki alipokuwa akipelekwa hospitalini.
Shadrack, jana Simba ilicheza, mambo yalikuwaje?
Yalikuwa buruburu. Leo Yanga nao watakuwa katika dimba la Mkapa pale kuwakaribisha Bamako kutoka kule Mali.
Naam, shukran Shadrack Mwansasu. Msikilizaji, tembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa nyingi tu zikiwemo hizo za michezo, ikiwemo hii nimekuambia ni siku ya kimataifa ya wanawake mwaka 2023. Kwa namna gani siku hii ilianza, imeandikwa hapo kwa kina. Habari kuu asubuhi hii, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR laelezea wasiwasi mkubwa juu ya sheria mpya nchini Uingereza ambayo itawashughulikia waomba hifadhi wanaoingia nchini humo kwa kutumia mashua. Leo ni siku ya wanawake duniani, tunamwangazia mke wa rais wa Zanzibar Mariam Mwinyi na dhamira yake katika kukomesha unyanyasaji katika jamii. Na kimbunga Freddy kinatarajiwa kupiga tena Msumbiji baadaye wiki hii. Hii ni BBC.
Saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Zanzibar ipo mbioni kuanzisha vituo maalum vya kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia, huku takwimu za mwaka 2022 zikionyesha kuongezeka kwa vitendo hivyo na kufikia 1360. Wengi wanaotajwa kuathirika na matukio haya ni wanawake na watoto. Sasa katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, mwandishi wa BBC David Nkya amefanya mahojiano maalum na mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inayojihusisha na masuala ya kijamii, Mama Mariam Mwinyi, ambaye pia ni mke wa rais wa Zanzibar, anayeanza kuielezea taasisi hiyo.
Nikisema maisha bora ni kwamba ni namna gani tunaweza tukaongeza japo hali ya maisha ya Mzanzibari ikawa nzuri zaidi, nikiwa nataka kabisa kufika kwenye kitovu katika level ya familia, kwenye family zaidi. Na tulifikiria tunafikiaje huko, tulikuwa tuna makundi yetu matatu muhimu ya kuyashirikisha, ambayo mwanamke, vijana na watoto. Nikiamini kabisa hakuna maendeleo yoyote yanaweza yakafikiwa kwa haraka na kwenye ngazi ya familia kama mwanamke hatohusishwa. Kwa hiyo kuwawezesha wanawake na kuwashirikisha kiuchumi na kijamii na vijana na watoto ilikuwa ndio lengo letu kubwa.
Tuambie sasa ni kwa namna gani taasisi yako ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inatekeleza uchumi wa bluu kwa vitendo?
Sisi upande wa uchumi wa bluu tumejikita kwenye ukulima wa mwani. Tunataka kutizama mnyororo mzima wa thamani ya mwani, lakini kwa kuanzia tumeanza na kwenye uzalishaji. Tumeweza kuwasaidia akina mama wakulima kuwapa boti na mashine na kamba za kulimia, yani vifaa vya kulima mwani, kuwasaidia ili waongeze uzalishaji. Lakini pia wanatakiwa wakaushe na katika processing. Sasa mara nyingi mwani kwa asilimia kubwa umeuzwa baada ya kukaushwa tu, unauzwa kama tuseme kama raw material, unauzwa haujawa processed kabisa, haujachakatwa mwingi. Lakini wako wajasiriamali wachache wachache ambao wameanza kuchakata mwani. Sasa tunaangalia tunapouza bila kuchakatwa, kilo moja ya mwani sasa hivi imefika ni shilingi 1000 tu uliokaushwa. Lakini mtu akiusaga tu unga wa mwani kilo moja ni 10,000. Hilo ni kwa soko la ndani tu Zanzibar.
Mara 10 zaidi.
Ehe, lakini zinahitajika kilo 3 za mwani uliokauka kutengeneza kilo moja. Kwa hiyo kama inahitajika 3,000, ukipata 3,000 unapata 10,000. Kwa hiyo 7,000 zaidi. Lakini huyu mkulima hata hafanyi hivyo, sababu hata ile mashine ya kusagia hana. Kwa hiyo sisi pia Zanzibar Maisha Bora Foundation tumejikita, tumegawa katika vikundi. Tuna vikundi ambavyo tumevisaidia kama 14 vya wamama wakulima wa mwani, ambavyo kila kikundi kina takriban washiriki kama 20. Tumeweza kusaidia kuwapa mashine hizo za kusagia, hizo boti tunazozisema. Wengine tumewapa full kwamba atalima, atakuja, akishakausha atasaga, atauza.
Kuna matukio mbalimbali ya ukatili dhidi ya wanawake, sio Zanzibar peke yake, sehemu nyingi za dunia, lakini tukizungumzia Zanzibar, wewe kama kiongozi wa wanawake hapa unashughulika nalo vipi?
Tumeona tuingie kwenye jamii zaidi. Moja ni katika kutoa elimu hususan kwa wasichana wadogo, kuwaelimisha namna ya kujikinga na hili janga, namna ya kuona viashiria vya unyanyasaji vinavyokuwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwaeleza namna ya kujikinga na hili janga ili lisitokee kabisa, wafahamu kuna mambo mengi watoto wanafanya bila kujijua, wanajikuta wameshaingia kwenye ili dimbwi la, kwa sababu mdhalilishaji si mtu mwingine, ni mtu wa karibu. Anaanza na vitu vidogo vidogo, pipi, zawadi, usiseme. Anacheza na watoto wadogo, wengi wanaishia kudhalilishwa. Of course tunajua kuna udhalilishaji mwingine unakuja kupigwa kupita kiasi. Tumekuja tumeshuhudia hivi karibuni hata mashuleni watoto wanapigwa kupita kiasi, yani kiukatili. Lakini vile vile sehemu yangu ya pili ambayo hii ni hamu yangu kubwa ni kwamba kila tulipokuwa tukiongea na hao wamama ambao wengine ni watoto wao wanafanyiwa, anauliza nitatokaje? Nikitoka nikaenda kusema sawa, nyinyi mnatuambia tusifiche. Nafika ninasema polisi kuna kesi, lakini mimi aliyefanya ni shemeji yangu.
Maana yake ni kwamba akisema katengeneza mgogoro nyumbani, katengeneza mgogoro na familia. Mara nyingi ina maana hata kuachika, anatakiwa sasa aondoke, anauliza nitafanya nini, ana watoto wengine. Sasa mimi na taasisi yangu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, katika hili nilifikiria kujenga safe house, nyumba makazi salama, ya kumwambia ukifika sehemu umeshindwa kabisa, mimi nitakushika mkono, nitakuleta kwenye nyumba yangu salama kwa muda fulani. Lakini kwenye nyumba salama pale ni kwamba niweze kumpa ushauri na saa kwanza, kwa sababu tatizo kubwa ni la kisaikolojia hapa linatokea. Mtu anaharibikiwa, lazima apate ushauri na saa, niweze kumsimamia kufuatilia kesi yake ili iende, haki yake ipatikane, lakini vile vile niweze kumwandaa kumrudisha kwenye jamii. Maana yake nimpe life skills, yani ile nyenzo au maarifa ya kuweza kwamba akitoka pale aweze kufanya nini.
Sasa leo ni siku ya mwanamke duniani na Zanzibar bila shaka wewe ni tuseme ni ndio kiongozi wa mama wote hapa Zanzibar. Hebu tuambie changamoto kubwa ya mwanamke wa Zanzibar ni ipi?
Tunafahamu mwanamke au mama ndio mlezi, na mama anafanya kazi nyingi nyumbani, lakini zile wanasema unpaid labor ambazo hazina, huwezi kuliwa kwenye gharama ya shilingi au kipato. Yenyewe gharama yake ni mapenzi tu na ile hali ya kuwa mama katika familia. Kwa hiyo wanawake wengi wanaonekana mchango wao katika familia ni mdogo wa kifedha, unaona. Kwa hiyo ile pia inawaweka kwenye nafasi, wanaonekana pamoja na yote wanayoyafanya kuilea familia, kwa sababu kama huchangii pesa basi nafasi yao inakuwa inalegalega, na ndio maana ninaamini katika kiwango kikubwa inaleta yote haya manyanyasaji, udhalilishaji, vipigo na mambo yote yanayohusiana nayo. Kwa hiyo kiuchumi wanawake wengi, asilimia kubwa, wachache wale ambao labda waliweza kupata bahati ya kusoma vizuri wakapata kazi nzuri, wale wana kipato kidogo, utaona hata maisha katika familia yako tofauti, lakini walio wengi hawajasoma sana, na kama tunarudi pale pale, yani ni mzunguko. Kuna sababu nyingi zinazomfanya mtoto wa kike asisome, ikiwepo na za mila, desturi, na kama nilivyoongea tu, hedhi tu yenyewe inaweza kumfanya mtoto ndoto zake zisifikiwe.
Ni mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inayojihusisha na masuala ya kijamii, Mama Mariam Mwinyi, ambaye pia ni mke wa rais wa Zanzibar. Sasa licha ya juhudi mbalimbali zinazochukuliwa kuwakomboa wanawake na vitendo viovu, bado hali ya umasikini na migogoro ya kifamilia vinakwamisha juhudi hizo, kama anavyosimulia Shiga Thumbi, mwanamke kutoka nchini Kenya ambaye anajutia miaka yake hapo awali ambapo alitoroka nyumbani na kwenda kujihusisha na biashara ya ukahaba, akiwekea wateja wake dawa zinazofahamika kama mchele ili wazimie kabla ya kuwapora. Japo amebadilika, anajutia tabia hiyo ambayo ilimsukuma jela mara kadhaa. Ni kama alivyozungumza na Anne Ngugi katika Waridi wa BBC.
Nikataka sana kukaa mbali sana na familia yetu, kwa sababu kusema ukweli sikuwa na feel kama kuna upendo huko, na nilikuwa at the same time nataka niwasaidiange watoto wetu, na ndio maana nikatoroka kwetu nikaenda town nyingine, ndio nikapata wasichana juu sikuwa na kazi, wakanionyesha sasa kuenda kwa club, kukunywa pombe, kuhook up na wanaume na kupewa pesa. Hiyo matendo nilifanya for like tuseme kama 5 years, ndio nikapata wasichana wengine tu marafiki wakatupatia idea ya kwamba tunaweza wekea wanaume dawa ndio tupate kuwaibia na wakishalala, na nilifanya for some time na ninatoroka. Wakati mmoja nilienda kuwekea mwanaume dawa kwa club, na wakati nilikuwa nimekaa tu kwa club hivi, na mimi bila kuthink twice, nikatoa ile mchele wakati alikuwa ameenda kwa choo, nikamwekea. Ni kama kuna waiter aliona, na venye aliona akaalert huo jamaa, na venye alimalert nikaitiwa mapolisi, ndio nikapelekwa kwa jela. Nilikaa kwa jela for 1 year. Nilikuwa na reflect na nilikuwa naomba sana Mungu anipatie kazi, na kusema ukweli nilireflect na nikataka tu kuacha hiyo job kabisa kabisa, na I felt remorse, na Mungu akanisaidia nikapata kazi wakati nilipotoka, na niliandika kitabu kwa sababu nilikuwa motivated, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuheal kwa zile mambo zote nimepitia, kwa those Sin and pain and betrayal, na hiyo aga tena ya wanaume kunitumia, hiyo revenge nilikuwa nayo, nikasikia yani ni kama Mungu ananiponya na ni kama ninaendelea kujua my self worth na ni kama ninaendelea kujua value yangu na worth yangu iko rooted kwa Mungu.
Sasa kama ulivyosikia katika redio ya BBC, nimezungumza na Daktari Gavin Orangi, ni mtaalamu wa dawa za binadamu. Yeye anaangazia madhara yatokanayo na dawa aina ya mchele katika mwili wa binadamu na hatua za kutoa msaada wa awali ili kuokoa maisha ya mwathirika.
Watu wengi hupata ni vitu kama kukosa mwelekeo wa kifahamu, mwenyewe hajielewi na pia hawezi kuelewa wenzake, haelewi mahali alipo wakati huo, na pia wakati wengine ama saa zingine anaweza kosa kujua pia wakati ama saa za siku ambalo hili jambo linatendeka. Kwa bahati mbaya kama alipata hii dawa kwa kiwango kikubwa, anaweza pia kupoteza fahamu.
Nini hasa kinachosababisha mtu kupoteza fahamu ama hata kupata usingizi mkali kiasi kwamba haelewi nini kinachoendelea?
Tunafaa kukumbuka kwamba haya madawa yakienda katika ubongo, ubongo ndio unaofanya kazi ya fahamu, ya kuona, ya kukusaidia ile tunaita balance, ili usianguke. Uti wa mgongo ndio pia unasaidia katika viungo vingi za mwili kama vile kupumua, roho yako kupiga, kutembea, na hivi viungo vyote hivi, hii mishipa yote yenye inakuwa kwenye mfumo mkuu wa mishipa huhadhariwa na hizi madawa. Labda haelewi pahali yupo, ama anaweza pia zungumza vitu ambazo yeye mwenyewe haelewi ni kwa nini anazizungumza.
Ni hatua gani mtu anaweza akazichukua haraka ili kumsaidia mtu ambaye amekumbwa na hatari hii?
Kulingana na kumsaidia, kwanza kabisa unaangalia njia yake ya hewa, unahakikisha ya kwamba huyu mtu anapumua vizuri. Ya pili ni vizuri pia kuangalia mzunguko wake wa damu mwilini, unahakikisha ya kwamba unaangalia ile inaitwa pulse, unaangalia kama damu yake inazunguka, damu inapiga vizuri, inapiga haraka ama inapiga polepole. Hizi zote unaweza angalia kwenye mishipa yake ya damu katika hospitali ambayo iko karibu.
Asante sana Hogla Joshua. Unasikiliza matangazo hayo ukiwa Dar es Salaam, Tanzania. Siku ya wanawake duniani leo, matangazo yamesimamiwa na Halima Nyanza, mitamboni.